Karibu katika sehemu ya pili ya Kafara ya Penzi. Tuendelee pale tulipoishia. Niishi maisha ya kutoa roho za watu kweli, tena watu ambao hawana hatia kisa mali. Ili kuwa masikini ni jambo gumu. Nikiwa nipo kwenye mchanganyiko wa mawazo, nilishangaa tena nilichokiona mbele yangu. Nilihisi kama nipo kwenye ndoto na nilihitaji kuamka, ila haikuwa ndoto, ni maisha halisi kabisa. Mkojo ulinitoka nikashindwa kuuzuia. Yaani na utu uzima wangu huu nilijikojolea, na sikuweza kuzuia ule mkojo uliokuwa unatoka. Adrian, naomba nirudishe nyumbani, muda umeenda sana. Ni Zarati aliongea huku anakuja pale nilipokuwa nimekaa kwenye kochi. Kwa mara yangu ya kwanza nilikutana na haya mauzauza. Mtu aliyekufa namuona tena akiwa hai. Tena sura yake ilikuwa imeoza upande mmoja. Ila hapa alikuwa beautiful kama vile siku zote. Oh, okay. Nisubiri nakuja. Kwa hali ya kawaida mtu yoyote ambaye angeniona kwa muda huo angejua wazi ya kwamba siko sawa. Ila Zarati yeye wala hakuonyesha kujali hali yangu na hofu niliyokuwa nayo. Akakaa kwenye kochi bila kuwa na wasiwasi. Nilitembea kujikaza hadi nilipoiacha sebule, na hapo nilitoka mbio kituo chumbani kwangu. Na hapo nilitoka mbio kituo chumbani kwa kina mama. Tena sikubonyeza kengele wala kupiga hodi, niliingia na zote. Nilifika nikiwa na hema juu juu. Uzuri walikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida, hivyo haikuleta shida mimi kufika chumbani kwao bila hodi. Zara ameamka, yani mzima kabisa. Niliongea huku nikiwaangalia kwa zamu baba na mama. Mama akashusha pumzi ya kupunguza pressure. Baba Adrian, huwa anamwambia mwanao kila kitu mapema bwana. Ah, kumbe hata hili tukio la mara hii Zara kuamka kwao halikuwa geni. Baba akaniambia, mpeleke kwao huyo, kashakufa. Ila hiko ni kivuli chake tu. Ataishi ndani ya siku 3 na kufa. Ah, baba, mimi siwezi. Siwezi kukaa kwenye gari na mtu ambaye nimemwona kwa macho yangu amekufa. Hapana. Unatakiwa kutoka kwenye hali hiyo sasa na kuvaa ujasiri kama kweli unahitaji maisha haya ya kifahari. Niliishiwa nguvu kabisa, ila sikuwa na budi zaidi ya kujikaza. Nilirudi sebuleni, nilimkuta Zara amekaa wala hana hofu. Nikapitiliza hadi chumbani kwangu ili nioge na kubadili nguo, maana nilijikojolea. Mazingira ya chumbani yalikuwa salama kabisa, hata zile damu hazikuwepo. Ilibidi nikaze moyo na kwenda bafuni kuoga. Naitwa Adrian Nashi, mtoto pekee wa mzee Nashi. Kuanzia nikiwa mtoto mdogo nimekulia kwenye maisha ya raha, bata na starehe. Sikuwahi kwenda shule kwa miguu wala kupanda skuli basi hata kwa bahati mbaya. Hata bodaboda sijawahi kupanda katika maisha yangu. Nilikuwa na gari maalum na dereva wangu ambaye kazi yake ilikuwa ni kunipeleka shule na kunifuata. Nilipomaliza kidato cha 4 nilikabidhiwa gari na kuanza kulitumia. Si gari bora gari, bali ni gari kali sana. Maisha ya shida sikuwahi kuyajua kamwe. Ila katika maisha yangu yote ya kitajiri ambayo niliishi, sikuwa mtu wa starehe sana, sikuwa mtu wa bata kabisa. Ila starehe zangu kubwa ni mpira wa kikapu, mpira wa miguu na wanawake. Na hapo kwenye wanawake wala sikuwa napata shida kuwapata. Cha kwanza pesa ipo, usafiri mkali, halafu mwenyewe nina muonekano mzuri na wenye mvuto kwa wanawake. Nilikuwa nachagua tu leo nilale na mnene, kesho mfupi mweusi, mwembamba, hazikuwa shida zangu kabisa. Ila licha ya kuwa na wanawake wengi ndani ya moyo wangu, alitulia binti moja mwenye kila sifa ya uzuri. Uzuri wake ulistahili niwe naye na nimpende. Hakuwa mweupe wala mweusi, hakuwa mnene wala mwembamba, ila ni mrefu ila ni mrefu, toleo la watu wa zamani. Alinivutia kumwangalia muda wote na si mwingine ni Zarati. Toka kidato cha tano nilianza kumfukuzia upendo wake, ila haikuwa na toka tukiwa kidato cha tano nilianza kumfukuzia upendo wake, ila alikuwa na msimamo mkali akidai kwao ni masikini sana, hivyo anahitaji kusoma ili abadili maisha ya kwao. Hadi tunafika chuo na tunamaliza, hapo ndipo Zara alinikubalia na kuingia kwenye mahusiano na mie. Ila changamoto ilikuwa ni kunipa mwili wake. Ilipita miezi mitatu hadi akaja kukubali, na ndio hiyo siku nilianzisha maisha mapya kwangu na kupoteza maisha ya Zara. Nilikuwa ndani ya gari nikiendesha kumrudisha kwao. Muda wote tulikuwa kimya. Nilikuwa naumia sana kila nikikumbuka maneno ya baba kuwa Zarati tayari ameshakufa. Zara, unajisikiaje? Nikamuuliza. Nasikia maumivu ya kichwa kwa mbali. Pole, au tupitie duka la dawa uchukue dawa? Zara akajibu, sawa tu, haina shida. Kawaida ya Zara sio mwongeaji. Kama una mazoea naye unaweza sema anaringa. Kawaida ya Zara sio mwongeaji. Kama hauna mazoea naye unaweza sema anaringa au anadharau, ila ndivyo alivyo. Nikiwa napepesa macho kando kando mwa barabara kama nitaona duka la dawa, simu yangu ikaita. Jina nimesave Daddy. Nilipokea na kuanza kuongea. Yes daddy, usije ukafanya kosa na kumpeleka duka la dawa wala hospitali, atakufia njiani. Baba akakata simu. Kuna namna nilikuwa najiona ni mtu. Kuna namna nilikuwa najiona ni mtu. Kuna namna nilikuwa najiona ni mtu, mtoto wa kifamilia. Kuna namna nilikuwa najiona mimi ni mtu, mtoto wa familia mbaya sana, ambayo haitakiwi kuwepo kabisa kwenye hii dunia. Zara wa watu kosa lake nini? Kosa ni kunipenda? Niliumia sana, ila ningefanyaje? Tulifika kwao tena, bahati nzuri mama yake Zara alikuwa ananipenda sana. Nilishatuma barua posa na majibu yalirudi, ilibaki ndoa tu. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Zarati kukubali kunipa mwili wake. Karibu sana mwanangu. Mimi nilikuwa najua analala huko huko. Hamna mama, sema hata sikai sana mama. Nikaingia kwenye gari nikatoa kiasi cha shilingi 200,000. Nikampatia mama yake Zara. Kisha Zara nikampa 50,000 kwa ajili ya kwenda hospitali. Hapo alionekana wa maana. Hapo nilionekana wa maana sana kwa mama yake Zara. Bila kujua mimi ni mtu mmoja mbaya sana kwenye maisha yake na mwanae Zara. Nilimwambia Zara uende hospitali sawa, ingawa ilikuwa ni kinafiki. Tukaagana na nikawa huru kuondoka. Mwanangu amepata mwanaume. Mungu asante kwa hii zawadi ya huyu kijana. Nilimsikia mama Zara akiongea kwa kumshukuru Mungu kwa mimi ni mwanaume wa maana kwa mwanae. Aliona ni baraka kubwa sana. Sikuwa na muda wa kungoja, hapo nikaondoka zangu. Ila kweli nilikuwa na siku ngumu mno siku hiyo. Sikutaka kuamini kama naishi maisha ya kweli. Nilipaki gari pembeni kwanza mi kutuliza maumivu makali ninayopitia. Ataishi siku 3 tu na atakufa. Hii kauli ya baba ilijirudia kichwani mwangu. Nilishindwa kuvumilia, nikapiga ukelele wa kupoza maumivu, ila haikuwa na faida yoyote ile. Mawazo yangu yakakumbuka kauli nyingine ya baba kuwa natakiwa kuchagua maisha ya kuishi. Nilikubali kuwa natoa kafara za wanawake. Nikubali kuwa natoa kafara za wanawake au nipoteze kila kitu na kuanza maisha maskini, nikitafuta utajiri wa halali. Kichwa kiliwaka moto. Niliamua kurudi nyumbani na kupumzisha akili. Ilipata kufika saa 4 muda huo. Nikiwa njiani Mbele kulikuwa na mdada mmoja mrembo sana amesimama barabarani akisubiri daladala. Nikiwa njiani mbele kulikuwa na mdada mmoja mrembo sana amesimama barabarani akisubiri daladala, na baada ya kuona gari langu akarusha mkono kusimamisha. Kama kawaida ya Tanga, ikifika mida ya saa 4 na kuendelea, usafiri wa daladala unakuwa changamoto sana. Hivyo sikusita kusimamisha gari. Samahani kaka, naomba lifti. Unaelekea wapi? Naenda mjini, japo sina sehemu maalum ya kufikia. Unamaanisha nini kuwa hauna sehemu maalum ya kufikia? Mimi natoka Dar, nimekuja kwa mkaka mmoja, ila tangu nifike nampigia simu yake haipo hewani. Nilivyosikia vile tu nikasema hii ni mboga, sikuweza kumwacha salama, na hiyo itakuwa starehe yangu kubwa. Na hiyo ndio starehe yangu kubwa wanawake. Oh, pole sana. Kwa hiyo unataka kuelekea wapi? Hapa natafuta gesi nilale hadi asubuhi. Kama sitapata basi nitaondoka zangu kurudi Dar. Nilimpa uhuru akaingia kwenye gari moja kwa moja. Moja wa binti warembo sana ambao nimewahi kukutana nao kwenye maisha yangu, basi huyu ni mmoja wao. Mtoto alinyooka, hakuwa hata na kasoro wala dosari ambao unaweza kumkosoa. Uzuri wa nje nimeuona nje, na wa ndani ukoje ndio kitu nilichokuwa nawaza. Na vile sikuwa sawa, mzarati mwenyewe sikumfaidi, basi nilitia nia kulala na huyo binti. Hata mimi naenda kuchukua gesti kwa ajili ya kulala. Kama hautajali basi tuelekee ninapoenda mimi. Itakuwa bei kubwa, maana sina hela kulipia gesti kubwa kakaangu. Kwani kuna ubaya tukilala chumba kimoja? Nilimjibu kwa utani huku ninacheka, naye akacheka kwa aibu. Hapana bwana. Nikamuuliza, unaniogopa au? Sikuogopi, ila nadhani kama itakuwa si sawa kufanya hivyo. Sikia mrembo, ukweli nipo mpweke. Theni sipo sawa hata kidogo. Hapa nilikuwa naenda kutafuta mwanamke wa kulala naye. Samahani lakini najua haujiuzi, ila kama hautajali naomba tuwe wote usiku huu. Nikavuta kibunda cha pesa nikaweka juu ya dashboard. Chukua hiyo. Kitu ambacho nilikiwekea imani kwa asilimia 89.9 na nusu ni kuwa hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa. Na uchawi wa mwanamke ni pesa. Hakuna mwanamke mwenye msimamo mbele ya pesa, labda mama yangu mzazi. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa yule dada. Hatimaye nilikuwa naye gesti. Na sikuwa naye tu, bali hadi penzi lake alinipatia. Baada ya kumaliza raundi ya kwanza tu, yani kitendo cha kumwaga kwa yule dada alijitambulisha kwa jina la Fei, mambo yakabadilika. Sikutegemea wala kuamini kabisa. Mapigo yangu ya moyo yalienda mbio kwa yale yaliyokuwa mbele yangu, ilikuwa ni zaidi ya hatari. Unadhani Adrian ameona nini kwa Fei? Baada tu ya kumaliza raundi ya awali, tuliona kwa Zara aliyekufa. Je, kwa Fei? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Kafara ya Penzi. Msimuliaji wako ni mimi Lona Abubakar.